Mwakilishi wa jimbo la Malindi Mheshimiwa Mohamed Ahmada amekabidhi bidhaa za vyakula na mahitaji mengine muhimu pamoja na kukabidhi fedha taslim shilingi 500,000 kwa ajili ya utengenezaji wa sare za wanafunzi ambao walipata athari ya kuunguliwa moto makazi yao yaliyomo ndani ya mji mkongwe wa Zanzibar. Suleiman Said na undani wa taarifa hiyo.
Mwakilishi wa jimbo la Malindi Mheshimiwa Mohamed Ahmada amekabidhi vifaa hivyo ikiwemo chakula na nguo pamoja na kukabidhi fedha za ufundi za sare za wanafunzi. Hatua hiyo ikiwa ni mwendelezo wa kusaidia familia zilizokumbwa na janga la moto katika makazi yao yaliyopo Hurumzi wiki kadhaa zilizopita. Ahmada amesema kuwa ataendelea kutoa mchango wake kwa wananchi wa jimbo la Malindi ikiwa ni pamoja na kutatua changamoto zinazowakabili hasa pale wanapokumbwa na maafa makubwa ikiwemo majanga ya moto.
Na zile changamoto ndogo ambazo tumeambiwa na mkurugenzi wa maafa, basi vile vile tutaangalia namna gani tunazimaliza. Kwa hiyo tumeleta hivi vifaa kidogo hivi pamoja na mchele polo mbili wa Jasmine ule kwa ajili ya kusaidia kwa tatizo hili ambalo sote tunahisi linatugusa, na vile vile kumkabidhi fundi wangu mkuu 500,000 hapa ambazo gharama yake zote ni 900,000, na apate kuendelea na kuzimalizia zile uniform ili vijana wetu waendelee kupata wenyewe asema mafunzo na elimu katika mazingira mazuri, na wao wajihisi kwamba tuko pamoja nao kwa wakati wote.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa kamisheni ya kukabiliana maafa Zanzibar, Makame Khatib Makame, amempongeza mwakilishi huyo kwa msaada huo aliotoa, sambamba na kuahidi kuwa watahakikisha sare hizo zinapatikana kwa wakati na kuahidi kuwafikia walengwa.
Waathirika kwanza, na kwa vile waathirika kwanza, tuseme tu ulichokitoa kinafika kwa walengwa. Na msingi wa haya niseme pia moyo wako ambao umeona lilipotokea hili, maana yake mmoja katika watu ambao wako mazingira hatarishi ni wanafunzi. Sisi tutamkamata fundi kuhakikisha kwamba alichokitengeneza basi kinarudi, na kikirudi kinafika walengwa. Bahati nzuri niseme tu humo hatokuwemo mtoto wa biashara wala wa kwangu mimi, kwa walengwa hawa, na kwa fomu hizo zitafika kwa walengwa wenyewe.
Nao baadhi ya familia ambazo zimekumbwa na majanga hayo wakatoa shukrani zao za dhati, sambamba na kuwaomba wadau wengine kuhakikisha wanawasaidia kwa mahitaji mengine.
Nashukuru sana wafadhili ambao wanatufadhili na tunaomba misaada kwa wingi kutokana na hali ambayo tulionazo, bado hatujafikia kiwango, lakini ambao wanao uwezo wa kujitokeza tunaomba misaada, kwa sababu tuna ndugu zetu ambao watoto wetu ambao wanaenda shule, inakuwa ni hali ngumu kidogo kinauli.
Tunahitaji fedha zaidi kwa sababu kuna matumizi mengine yanahitaji fedha kama watoto kwenda shule, matumizi ya recess kwa watoto.
Nikiripoti Suleiman Said, Island TV.